Leo tuko na Idris Kitaa, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea mjini. Sasa tumeona tumtafute bado tuje tuzungumze naye yale yote ambayo yanatokea mjini hapa. Idris, inakuwaje?
Kama kawaida ndugu zangu, salama.
Sasa mambo anasemaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jua letu, mvua yetu, yatapita hayapiti mpaka leo, basi maisha ndio hivyo hivyo, tunapambana tu.
Hivi pengine Idris bana, mambo yanapokuwa mengi sana mjini. Kwenye vipindi kama hivi ndio mnatangaza na nini? Uwaga labda kuna ugumu gani ambao mnapitia labda baada ya kuongea maneno fulani hivi?
Ugumu ni kwamba kuna minunio, kuna kugombana na watu. Kwa mfano kama mnapishana mawazo, kwa mfano tunapishana mawazo kiukweli kabisa. Leo ilikuwa vita kubwa, tunataka mpaka kugombana, tunataka tunashikana mashati, yani ni ukweli kabisa, kwa sababu kila mtu anazungumza kile ambacho anakijua, alafu kila mtu anatetea maslahi yake kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ukitoka, ndo maisha tuliyozoea, mikiki mikiki, vita vita, tutaombana msamaha baadaye inshallah Mwenyezi Mungu akipenda.
Pengine labda mimi nimesikia kidogo leo kuhusu issue ya Kajala. Nimeona pale kuna side mbili. Juma alikuwa upande wake, kwa maana upande wa kina Kajala, lakini nyinyi mlikuwa mnatetea kidogo, mnaona kama maadili yanavunjika pale. Pengine kitu kama hii hapa, tuanzie kwanza hapo. Leo ilikuwaje kwanza?
Ilikuwa tulikuwa tunazungumzia sakata ambayo ilikuwa inatokea tangu jana, tunaona kwenye mitandao ya kijamii marushiano ya vijembe kati ya Paula Rayvanny pamoja na mzazi mwenzake Faima, bibie Faima, Mama Jedan, walikuwa wanarushiana baada ya kuonekana teaser ya ile reality show ambayo inafanyika inaruka Zamaradi TV, ikimuonyesha kwamba Rayvanny yupo na Paula kule. Mwisho wa siku ikaja Faima akakasirika na kwamba akasema bwana wasimuhusishe kwa nani, kwa sababu kwa kipande cha zamani. Kwa hiyo changamoto ndio ilianzia pale. Kwa hiyo kila kitu kilianzia from there. Lazima na sisi tuchambue, kwa sababu ndio jambo ambalo liko mjini, lazima tuizungumzie pia, kwa sababu sisi ni familia, sisi ni wadau, lazima tulichambue kwa uzuri kabisa.
Na pale kwenye zile comment ambazo watu walikuwa wanazitoa, kwa mfano Rayvanny kuna kitu alikiandika kwamba niliamua kukuacha kwa sababu niliona kakaangu ambaye nilikuwa namheshimu katika muziki baada ya kutembea naye, lakini hakuweka wazi, aliweka katika mabano. Je, watu wanagesi ni Diamond, ni Harmonize au ni nani?
Kakake.
Ambaye ni nani?
Kakake. Yeye kashasema kakake. So ni kakake. Kakake. Kakake ambaye anamheshimu kimuziki. Wapo wengi, pengine Bestinaso, wapo wengi, wewe umeshanifahamu vizuri, wengi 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 wengi.
Sasa wewe kama mwanafamilia wa Wasafi na ambaye ulikuwa unaishi na Rayvanny tangu huko nyuma na alikuwa kama familia, unamfahamu, unahisi alikuwa ni Diamond kama ambavyo watu wanasema au unahisi alikuwa ni nani?
Wapo. Mimi sijahisi, nimesema tu kaka yake kwa sababu alikuwa na kaka zake wengi ambao anaheshimu kimuziki. Ukumbuke pia kuna Madee ambaye anamheshimu kimuziki, alimlea, na kuna wengi. Itoshe kusema ni kaka yake. Itoshe kusema ni nani? Ni kaka yake jamani.
Lakini sisi tunataka tuliweke kidogo kwanza kwenye usawa, tuone take yako kwanza kwenye hili. Kilichotokea jana ni teaser kama ulivyosema ya reality show ya kwa Kajala pamoja na Paula, si ndio hivyo? Tumeona baadaye Faima alikuja pale akaanza kulalamika ya kwake. Tuanze kwanza kwa upande wako wewe. Kosa liko wapi hasa kwa vile ulivyoangalia kwanza?
Kosa kwanza lilikuwepo katika upande gani? Yaani kosa katika upande upi?
Ile kujibishana kwanza ile mwanzo kati ya Faima na Paula. Unadhani Faima aliwahi sana kureact vile kwamba kuona niachie mume wangu na nini?
Ni lazima kwa sababu wale walikuwa wapenzi, Paula pamoja na Rayvanny walikuwa wapenzi huko nyuma. Kwa hiyo na sasa hivi ana mahusiano, amerudiana na mzazi mwenzie, anakaa ndani. Kiali ya kawaida tu mwanamke ambaye tayari ameshastick, amerudi kwa mwanaume wake, lazima react kuona kwamba ulikuwa unafanya nini na ex wangu, na kuweza kupostiwa pia yule ex kumposti tena mtu ambaye alikuwa naye kipindi cha nyuma. Mwisho wa siku inaleta hayo mambo. Si umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo mimi ni haki yake Faima kuposti vile. Faima ni mzazi mwezie Rayvanny ambao anakaa nyumba moja, pika nipakue sasa hivi, ni haki yake, ni utovu wa nidhamu pale ambapo imetokea Paula mdogo wangu yeye kuweza kumposti mwanaume wa watu, ni utovu wa nidhamu. Na wewe kama mama mtu unaruhusu vipi? Unaruhusu vipi? Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo ndio ambacho tulikuwa tunakikemea. Kwanza ni utovu wa maadili. Kwa sababu tunachojua hii issue inashutiwa kipindi ambacho Paula yupo kwenye mahusiano na Marioo. Si umeshanifahamu vizuri. Na sisi tulichokuwa tunakisimamia kwenye kipindi mpaka leo nimemwambia Juma mpaka tukataka kugombana ni kwamba mama, unaruhusu vipi wakati unajua kabisa mtoto wako ana mahusiano na mtu mwingine ambaye ni Marioo, bado tena unakubali ex wake arudi, kwa maana kwamba unamruhusu mwanao kuwa na mahusiano tena na watu wangapi? Wawili. Which is ambacho sio tamaduni ya Kitanzania, sio mama unatakiwa. Kwa hiyo lazima tukemee hicho kitu.
Kiacha tu kwanza kumlaumu mama kwa maana ya Kajala. Vanny Boy pia Chui ameonekana mle kwenye hiyo reality show na binti anasema kwamba kwa maana ya Paula anasema ni mwezi uliopita tu, kwa maana mwezi wa tatu hapa, ina maana ni majuzi kabisa hapa. Tunafahamu alikuwa tayari sharudiana na Faima. Pengine huoni kama Chui ana makosa yake kwenye hili?
Hebu niambie kitu kimoja, sasa tunamzungumzia nani? Chui tumemtaja mara ngapi hapa? Si tumetaja Paula. Siku zote kwenye haya mambo malaya mwanaume au malaya hata siku moja. Anayesema malaya ni mwanamke. Mwanaume anachukulia ufahari, tena ule ni ufahari wa Chui, tena mamake Chui alipokuwepo huko anarukaruka.
Kabisa.
Anarukaruka sasa hivi anasema kweli nina jembe linagombaniwa. Si umeshanifahamu vizuri?
Kwenye hili bwana tukuelewi.
Nakwambia serious ndio iko wazi. Kitamaduni wa Kiafrika, mimi nikiwa na wanawake watatu, jamii haitanishangaa, itaona hawa ndio wanaume walivyo. Uongo kweli jamani? Si umeshanifahamu vizuri? Lakini mwanamke leo unaambia mwanamke yule ana wanaume watatu, unajisikiaje? Atapewa majina gani? Ndio malaya unaanzia hapo, majina mengi yanaitwa. Kwa hiyo Chui kwa upande wake hana kosa tena. Chui popote alipo sasa hivi atafute kinywaji chochote amimine, achukue vikali achanganye sasa hivi, apige safi kabisa.
Ule ujumbe ambao anasema pana bwana wewe sijui nini Mr. Pua si na nini vitu vingi kana viandika pale. Kocha alikuwa anaandika kama kiunafiki fulani hivi, ila kimwana anashangilia.
Chui anaandika kwa sababu si ndani ana mwanamke mwingine. Kwa hiyo pale ana mwanamke mwingine ndani. Kwa hiyo ili asivunje hali ya hewa kule ndani na mwanamke wake. Kwa hiyo lazima tu aonekane yuko upande wa nani? Wa mwanamke wake. Si umeshanifahamu vizuri? Lazima aonekane yuko upande wa mwanamke wake, lazima aonekane kama anamsupport, lakini kihali ya kawaida mwenyewe anataka nani shughuli iendelee. Yaani anataka shughuli iendelee ili vuguvugu liendelee.
Kwa hapo unaona nani mwenye makosa kati ya Rayvanny na Chui? Kati ya Rayvanny na Paula.
Na Paula, mimi nafikiri makosa yote ama kitu gani ambacho kimepelekea katika kujibizana kwa wanawake, kujibishana ni sawa, lakini sio kitu cha kuproud Paula kwamba eti muulize mume wako alifikaje fikaje huku, kwa sababu ni kitu ambacho na za ndani tunaambiwa kabisa. Juma mwenyewe katuthibitishia kwamba Rayvanny alivyofika pale, kaambia bwana ni blokue kwa kama kuna kisini kama anapigwa pigwa vikofi hivi bwana, yeye ni blokue, wamepewa tenti, yani mama kawakabidhi tenti. Tenti, unajua tenti ukienda polini ushatoka vacation wewe. Umeshanifahamu vizuri. Vacation kuna ile kuna kitenti kile kinakuwa sehemu kama kwa chini yeah, exact.
Kihema.
Journalism umesoma vizuri. Umeshanifahamu vizuri. Kuna kiema kinakuwa chini kama kuna majani majani, amewapa wapumzike. Hivi kweli zina maadili ya Kitanzania? Kwa ndio watu tunakikemea kimsingi ndio hicho.
Okay. Babu Idi, tuweke sawa. Tunaona Juma amekuwa akitetea sana upande wa Paula na mmekuwa mkimwattack sana. Unahisi Juma anaangalia nini kwenye hili? Pesa au anaangalia maslahi gani?
Juma ana maslahi yake na ni unafiki tu. Umeshanifahamu vizuri. Anaangalia maslahi yake. Juma siku zote ni mnafiki. Kuna upepo ukiona unamfaidisha, yeye Juma anaofuata upepo huo huo. Umeshanifahamu vizuri. Unakumbuka wakati nani kipindi fulani hapa alikuwa yupo against nao. Sasa hivi tena karudi yuko nao sawa sawa. Kwa hiyo Juma anaangalia na ana maslahi yake mwenyewe binafsi. Ni ile friends with benefits. Umeshanifahamu vizuri. Juma anaweza kukuuza muda wote, saa yoyote, na vitu vingi vinaweza vikatokea, yani kwa namna moja au nyingine. Juma ni mnafiki, ndio maana tunamuita mnafikati. Juma anaweza kawa na wewe sasa hivi hapa kaenda akakupindukia akabadilika, unajua vile. Lakini kimsingi Juma ni mshauri mbaya kwa ile familia, ni mshauri mbaya.
Sasa Idi, Paula amesema Rayvanny alidiriki mpaka kutoa 150,000 kwa mfanyakazi wa dukani kwa Paula. Wewe hiyo kama mwanaume na kama mtu ambaye una familia, halafu mpenzi wako ana mfanyakazi unaenda kutembea naye, wewe kama mwanaume unashauri nini au una kauli gani juu ya hiyo?
Okay. Hiyo haikuwa kitu kizuri kusema kweli, na haikuwa kitu kizuri, na kama ilikuwa manake mpaka kuja kumtolea isiri leo, manake kuna wenyewe waliyamaliza mpaka ikafanya nini? Waliyamaliza, maisha yakafanya nini? Yakaendelea. Leo unakuja kusema hivi, je, Rayvanny naye akifunguka siri zake, tumeona kapiga moja hiyo. Ulitembea na kakaangu, mji umechafuka, umeshanifahamu vizuri. Aje atoe mengine, aseme bwana wewe sehemu zako za siri ulikuwa hivi, inakuwaje hapa? Ushanielewa vizuri? Yaani aseme sasa inakuwaje hapo? Aje kusema yeye ilikuwa hivi na hivi, naye aje afunguke. Kwa hiyo haya malumbano sio mazuri. Alafu kwa laki na nusu kutoa, Sheikh, tumombo na tamaa. Umeshanifahamu vizuri? Ndio maana unabidi uangalie hata mwanamke au sigari gani unaweka nyumbani. Umeshanifahamu vizuri? Wewe unaweka mwanamke usigari kakuzidi mguu. Kakuzidi shepu. Wewe unategemea nini?
Hivi mama
Uko kusema kwamba wafanyakazi walikuwa ni wazuri sana.
Sasa inawezekana si duka la nini, ni duka la nini la nguo.
Hivi Mimi nataka kwanza tuliweke sawa hili hapa. Watu bana,
Kwenye vigezo vya kazi duka la nguo onekaga bwana, unajua ukijisnapika, ukijisnap, ujisnapisha, yani uonekane una hatari nyie.
watu wavutie. Sasa hii tunataka tuliweke sawa hili hapa. Watu wengi sana wanasema brother ambaye anatajwa na Vanny Boy kwa maana Chui ni Diamond. Pengine unahisi kwa nini kwanza watu wanamtaja sana Diamond kwenye hili?
Sijui, labda kwa sababu Diamond amechangia kwenye mziki wake kwenye namna moja au nyingine, lakini nafikiri Chui kuna mabrothers wengi ambao anawaheshimu, wengi ambao wamemsaidia kwenye muziki kabla, wakati kipindi hiko ana rap mpaka sasa hivi. Ndio maana nimekuambia kwamba pengine labda kuna Madee, kuna nani, kuna nani, kuna wengi. Sijui, lakini kwa namna moja au nyingine mimi sijui kama maanisha blaza gani. Kwa hiyo hilo mimi siwezi kulijibia kwa sababu sifahamu ni blaza yupi.
Labda pengine labda nani huyu binti yetu Paula na Diamond, kwa unavyowaona wewe, labda kuna dalili zote ambazo labda kuzisikia ama kuona labda somewhere
Na kwa kweli sijawahi kuona.
hawajawahi kuonekana.
Sijawahi kuonekana.
Na kuna mashosti na Zuchu, lakini pia tunaambiwa.
Mimi si hilo, sinafahamu vizuri, sijawahi kuona kwa kiasi hicho ambacho kinaelezwa, sijawahi kuona kwa kweli.
Hii ushosti wao na Zuchu sasa hivi kama umepungua kiasi fulani hivi.
Sasa kwa mimi utanipangia marafiki? Utanipangia marafiki ndugu yangu?
Wewe ni familia ya Wasafi lakini.
Sasa utanipangia marafiki? Utanipangia marafiki ndugu yangu? Mimi naweza nikawa na rafiki, wewe kesho sio rafiki yangu. Yote ni maisha na yanaendelea vizuri kabisa.
Idris ni mwandishi na tunafahamu hizi lazima kidogo watu wapate yoyote kutoka kwako kama journalist.
Yani sijajua, pengine wale ni watoto wa kike, watoto wa kike wana mambo mengi bwana. Kwa hiyo wenyewe wanajua. Wenyewe wanafahamu ni kitu gani ambacho kimetokea, nini, ndio hivyo. Ndio changamoto ya maisha.
Babu Idi, wewe una mtoto, unafahamu uchungu wa mtoto. Assume kama hii issue ingekuwa ni ya mtoto wako, we kama mzazi ungeingilia katikati kama ambavyo mama yake Paula ameingia katikati na kuongelea hili jambo, au ungekausha?
Yani mamake Paula akaingia kwa upande wa mzazi wa kike au wa kiume sasa?
Wa kike.
Mama Kajala kaingilia kati, kalizungumza.
Yes.
Yani kwanza mzazi mwenyewe ajilaumu, mimi namlaumu Kajala. Kajala akashindwa kuplay part yake kama mama kwa ule mtoto, na kinachotokea sasa hivi ni matunda ya ambavyo mwenyewe kamtengenezea mazingira yake katika hili ambalo mimi nimeliona, au sio?
Ndio.
Ili la kwenda kama kweli kumkaribisha vile, kumkaribisha Rayvanny vile na kuacha upepo uendelee tena. Nitegemea kabisa kama mama jana usiku angemkataza mapema kabisa, bwana usiendelee kuposti tena, huku naye Rayvanny angemkataza pia nani Faima, usiendelee kuposti tena, usiendelee kuongea tena, ni kudhalilishana. Manake jana tukumwona pale kamwambia nani Rayvanny chifupi chinene, umeshanifahamu kama kiboko na Rayvanny ufike pale upungue ndugu yangu.
Nilivyo ndani
Umeshanifahamu vizuri pungua ndugu yangu. Kwani nyewe Rayvanny ni mnene kiasi hicho kweli?
kama ameongezewa hiyo.
Hatari, hatari, umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo kimsingi mama kama mama hakutakiwa kukurupuka, usiingilie hii tatizo as long as kama na yeye ameamua kuiweka kibiashara, sawa kibiashara, lakini kibiashara jamii inakuchukuliaje? Jamii inakuonaje? Inakuona katika taswira gani kama mama? Leo hii tunazungumza yote, chochote ambacho kitatokea, hata kama Paula mwenyewe sasa hivi ni mtu mzima tayari, sikafisha miaka 18 kazidi kidogo, au si? Anaweza akafanya jambo lake lolote. Umeona hapa kafanya jambo lake yeye mwenyewe, lakini tunamtaja na nani? Na mama yake. Manake mama ndo katengeneza huu mzizi, huu msingi wa mtoto kuwa hivi. Kwa hiyo mimi sijafurahia kwa kweli, sijafurahishwa. Kwa hiyo yeye amkanye mtoto wake, akae naye chini, amwambie kuna mambo ambayo yanamdhalilisha yeye kama mama. Kajala saizi ni mtu mzima, mama yetu ni mama kabisa ambaye anaweza unajua zile, lakini kwa hili ambapo tunaelekea mtoto ambapo mambo yake yanaelekea, kwa sababu Paula bado tupo katika ule mfumo tunaita full shade ule. Umeshanifahamu vizuri. Tunaona kama kila siku atakuwa, yani kama kila siku atakuwa mzuri vile vile, kama sisi ambavyo tunajiona kila siku nitakuwa na rangi, nitakuwa na kisambo, naweza ndevu zangu kaziweka hivi, nitazita bleach. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo tuna ule umri wa kuchanganyikiwa kiasi hicho. Kwa hiyo kimsingi aangalie, akae naye chini, amseme haya mambo yanayotokea sio mazuri kabisa. Tena kushadadia wanaume wa mwanao, yani ni kitu ambacho sio kizuri kabisa. Kwa mfano utazama saizi haya katoka zinafananishwa video, huku Rayvanny ametoka kulamba shingo na tena Marioo pia analamba shingo naye. Umeshafahamu vizuri eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Alafu kitu kingine Marioo naye unakubali vipi mwanamke wako anachambana na ex wake? Yaani unajua kuna vitu vingine, hebu tuwe wanaume basi Marioo. Hebu tu
Lakini Babu Idi, wewe ushauri wako ni upi kwa Kajala?
Kajala maskini da kama hurumia mwanaume wa watu, unajua zile. Yaani hiyo ipo, pengine labda ndio hivyo kwa sababu
Lakini kamweka kwenye DP. Kamweka kwenye DP yake ya Instagram.
So huo ni mama piano ya kiki. Mama piano sana naenda. Standard show za Ulaya muda
Ila wewe kwa unavyoona kweli pale amehurumiwa, wanapendwa au amefuatwa kwa sababu ya pesa?
nyinyi wenyewe mna macho bwana.
Nyinyi mna
Wanasema ni handsome boy yule jamaa.
Yeah. Exactly. Ngoma
Ila kwa wewe unavyoona wewe sasa kama Babu Idi
sijasema yuko sawa, lakini kwa sijui yani
kwa level ya Paula na Marioo,
demu mkali.
Demu bwana
Demu mkali. Ni mkali yani fresh, kuna mapiano yuko fresh yani fresh.
ila kuna walakini.
Hamna, yupo yani yuko vizuri yani, lakini tunajua kuna zile standard kabisa. Kwa mfano mimi saizi yani huwezi kusema yani nikimbilie nikadate labda na Rihanna vizuri, ngoma zinaenda vizuri Lukamba, lakini kimsingi mimi nikupe nani taarifa ni kwamba Lukamba kuachana na yule dada, Lukamba ameteteleka kidogo kiuchumi, hayupo sawa kiuchumi kabisa, hayupo sawa kiuchumi kwa sasa hivi, lakini ndo anajipambania ndoto zake, na mimi namtakia kila la heri. Nimemwona juzi ana muonekano mpya, ameweka bleach, nikajiuliza baki bagala share, kumbe ni bleach imekaa juu. Kwa hiyo kitu kizuri, ndio maana unaona hata ngoma yake ana ngoma saizi anatoa kali kakomaa, kwa sababu asipoimba hali, asipoigiza hali sasa.
Lakini sasa amesadiki mpaka kusema kwamba atafute kwanza sehemu ya kuishi. Kwa maana hiyo inawezekana hana sehemu ya kuishi.
Mara mwisho alikuwa Sinza, alikuwa analala studio kwake pale. Sasa sijajua sio imekuwa.
Hizo ni za ndani yani.
Sasa ndani alikuwa analala studio kwake pale kidogo kaka anajitafuta.
lile jumba lake si Goba kule wapi?
Kule Goba si ndio kwa mdangaji.
Babu Idi, nikurudishe kwenye issue ya Juma Lokole bwana. Mwanzo ulisema kwamba Juma Lokole ni mnafiki sana. Way back kipindi Vanny Boy anatoka na bwana dada. Wewe unahisi alikuwa support mahusiano yao?
Nani wakati alikuwa kipindi kile alikuwa na support. Alikuwa na support sana na wakati anatoka na Paula. Alikuwa na support, lakini alikuwa anaingia na kutoka kwa sababu Diamond nani Juma Lokole anataka chance. Yani chance ya kupenyea. Akiona kwamba kuna milango imefungwa kidogo anakuwa hawezi kuingia. Kwa hiyo hata kwa Faima, kwa nini anamchukia Faima? Ni kwa sababu alitaka upenyo pale kwa Faima. Afu akaona Faima milango imefunga. Kwa hiyo hata huku pia alitaka upenyo, akaona kwa Vanny Boy pia upenyo umefungwa. Kwa hiyo niingie wapi? Ndio kaingia kule.
Kwa hiyo sasa hivi anajihalalisha ni familia ya Marioo. Tumeona pale.
Amejalalisha hivyo. Na yeye ngojeni kwanza mapiano ikipita utaona kama bado atakuwepo kuna upenyo ule ule au itakuwaje. Tutakuja tuone. Maisha si yanaendelea bwana. Si ndo queen wetu Paula yuko pale. Na yeye Juma Lokole kama msemaji wa familia akasema ni biashara, popote kwenye hela wao wanaitafuta. Basi sawa tuyaone. Yaani kwa kama uncle basi tuyaone, lakini kimsingi mimi sijakubaliana na sana kama mwenendo wa maisha ya kimahusiano kama binti kufanya vile, yani kitu cha ajabu. Hata kujibizana sio kitu kizuri, kwa sababu anaweza kaja kubwa afu likaja kuwa vizuri, itakuja kuwa taswira mbaya tena.
Kuna watu wanaona kama Fahyvanny kakosea kuingilia, angeacha kwa sababu yeye tayari bwana naye tayari, kwa hiyo ile kujibishana kama anaona kama anajishusha hadhi yake na nini. Wako sawa watu wanaosema kwamba anajishusha hadhi yake?
Analinda milki yake, analinda kilichokuwa cha kwake, si umeshanifahamu vizuri? Alishang'atwa na nyoka, kwa hiyo lazima hata akiona ameguswa na jani sio anafanya nini, anashtuka. Kwa hiyo mara kwanza hivyo pengine ilianza hivyo kimzaa, akaja akachukuliwa mwanaume. Sasa hivi analinda milki yake, si umeshanifahamu vizuri? Analinda milki yake hivyo namna hiyo.
Hofu ya Marioo unahisi ni nini? Kwa sababu kama tumeona Vanny Boy ameweza kutoa kauli kwenye Instagram, lakini Marioo kama baba ambaye sasa hivi anamtawala Paula amekuwa yuko kimya. Unahisi hofu yake ni nini?
Hofu anajua, ukiona wanavutana vile wanapendana. Kwa hiyo siku yoyote inaweza ikalipuka. Siku yoyote anajua kabisa chochote kinaweza katokea hapa kati. Ushanifahamu vizuri? Yaani chochote, ndio maana akaona katulia, kwa sababu anajua kabisa ex sio kumwekea mdhamana.
Ex
Sio kuwekea mdhamana.
saa yoyote.
Muda wote ananyoa. Kwa hiyo ukijifanya mdomo
Kwa hiyo Marioo ameamua tu kuwa mpole.
kama lazima uwe mpole, anajua muda wote akiamua yule bwana yule. Akipiga tu macho alikuona.
Aingiliwe na jimbo jingine.
Chuma hicho hapo.
Hivi ule urafiki wao ina maana sasa hapa ni wa kirafiki sasa kati ya Chui na Badi.
Wewe mtu anakugongewa utampana utakuona rafiki. Tusifanyane hivyo bwana wewe. Wewe nikuulize, unajua kabisa labda okay, labda mwanangu hapo kabla mimi kumuoa mke wangu na kufahamu kabisa wewe ulipita tutakuwa una ushikaji gani? Kwa mimi utakuwa unanichola nda, kwa hiyo mwamba naye, yani unajua zile yani hapana.
Sio kinafiki, lakini Babu Idi, tunataka tusikie neno kutoka kwako. Unahisi Paula anafurahi sana sasa hivi alivyokuwa na Marioo tofauti na alivyokuwa na Vanny Boy kwako?
Naona anafurahia kwa sababu kuna mambo pia amefunguka, kama tuseme mnyonge mnyongeni na haki yake mpeni.
Saizi Paula unaona kabisa anajisimamia, riziki zake zinakwenda vizuri, unaona kabisa ana riziki, anafanya vitu vyake kama hivyo, ma reality show anakuja kama hivyo, anapata ma endorsement ya kutosha, matangazo mengi. Tulienda kunywa chai na mimi nilikuwepo kule na kwenye harusi nikahudhuria. Kwa hiyo hii sio kwa ubaya, tunaisema tu kwa uzuri, umeshanifahamu vizuri, tukahudhuria. Kwa hiyo yani kimsingi ni kwamba ukiona hivyo manake amepata utulivu wa moyo, kwa hiyo maisha yako vizuri kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maendeleo. Unajua kila mtu lazima tuombeane kwa sababu unajua watu walipotoka na wanapoelekea ni kitu kikubwa. Na
Issue ya duka
duka lake sasa, duka ile alifunguliwa mwenyewe sikachukua
limechukuliwa tayari?
Isa, bado nguo moja moja inatoka,
Eh?
Limeshafungwa pale, hamna kitu kabisa. Hadi bango lishatoka.
bango lishatoka.
Hadi duka lishafungwa, nguo zote zishatolewa.
Saizi amebaki tu, amebaki manini maabaya yanatoka moja moja, yashatolewa.
Yote yashatolewa. Liko wazi kabisa.
Basi
Babu Idi, nilisikia kauli ya Juma kwenye kipindi, alisema kwamba bwana kwenye reality show bwana, hata akijipendekeza yule wa Mtwara tunaruka naye. Alimaanisha Harmonize.
Alimaanisha na Zandani wanamtafuta Amo.
Kubali.
Wanamtafuta, wanamuingiza, na unajua Amo
Unaona hisi za kubali Harmonize?
na uhakika 100%. Subirini mtaona.
Jumatano inayokuja.
Mimi nawaambieni Jumatano ijayo.
Yumo.
Amo yumo kwenye tenti anaingia. Kwenye tenti.
Mwendo ule ule.
Sasa sisi tenti litakuwa la nani? Sitakuwa la bi mkubwa, sitakuwa la sijui.
Au mama na mtoto atasaidia kuwapa mama na baba zamani.
Yaani kama Rayvanny alipata simu akawa na 66 akipigiwa makonde.
Mbio zinakuwa nyingi.
Nawaambieni wanamtafuta na wanampata.
Uzi mmoja.
Hii kashauri kutoka huko
Kashauri.
Wanampata.
Okay, Babu Idi, sisi tunashukuru kwa time yako.
Bana, shukran sana jamani, mambo yanaenda kama hivyo. Shukran sana kwa kila mtu. Haya ndio hivyo, tumshukuru Mwenyezi Mungu.